Wanji Sostin. Na familia moja katika kijiji cha Nyatwere, kaunti ya Homa Bay inaomboleza kifo cha kuhuzunisha cha jamaa yao ambao waliaga dunia na baada ya kupigwa na umeme. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea wakati ndugu wawili walikuwa wakijaribu kumwokoa dada mkwe ambaye alikuwa amepigwa na umeme alipokuwa akianika nguo kwenye kamba iliyokuwa imeunganishwa kwenye paa na ambapo umeme ulikuwa unapitia au waya wa umeme ulikuwa unapitia. Mwige William na uketo wa taarifa hiyo.
Ni huzuni na mshtuko kwenye boma hii ambapo wamepoteza jamaa wao kutokana na kupigwa na umeme. Watatu hao ni ndugu wawili, Elijah Ochieng mwenye umri wa miaka 31, Isaiah Onyango mwenye umri wa miaka 35 na dada mkwe wao Lavenda Otieno mwenye umri wa miaka 30.
Huyo shemeji wangu hakujua ya kwamba kuna umeme ambaye inakimbia kwa hiyo paa ya nyumba, sababu hilo kamba alikuwa akianika nguo kila mara. Kwa bahati mbaya kulikuwa na chemichemi, manake mvua ilikuwa imenyesha. Wakaenda wakamsaidia, kujaribu kumsaidia, walikuwa na mguu mtupu. Kwenda kushika huyo shemeji wangu, basi mwingine akaanguka, wa pili tena kuja kujaribu kusaidia wenzao pia wakaanguka. Sasa wote watatu wakafa mali moja.
Kifo cha watatu hao kinamhusisha fundi wa umeme anayeshutumiwa kwa kuacha waya ya umeme bila kufunga vizuri na ndiyo iliyogusa paa la nyumba ambapo kamba la kuanika nguo lilikuwa limefungwa. Tukio hilo lilitokea wakati Otieno alipokuwa akianika nguo kabla ya kupiga umeme na ndugu hao kujaribu kumsaidia.
Ni yule tu ambaye alikuwa anamfanyia wiring ndiye alifanya jambo, ndiye alitenda makosa, manake wakati alipokuwa akifanya wiring akawacha waya ya umeme ikiwa imening'inia kwenye paa la nyumba. Na hilo paa la nyumba kulikuwa na kamba ya kuanika nguo ilifungwa kwa hiyo paa la nyumba kwenda kwa mti nyingine.
There's somebody who had been contracted to come and do wiring, and this is a quack electrician, and then he did some shoddy job. As a result, there was a lapse.
Akithibitisha tukio hilo, chifu wa Nyatwere Jacob Adienge amesema kuwa tukio hilo lingeweza kuepukika, akidai kuwa fundi huyo umeme aliyehusika hakuwa na ujuzi wa kutosha kushughulikia kazi ya umeme.
Any sort of wiring, matters pertaining matters of wiring, we should engage professionals, those who are licensed and those who, not only licensed but qualified.
Wakazi wa eneo hilo wameonya dhidi ya kuajiri watu ambao hawajahitimu haswa katika masuala yanayohusisha usalama wa binadamu, huku uchunguzi kuhusu tukio hilo ukianzishwa. Mwige William, TV47.